Makala kutoka BBC Yaliyomo, tunadadisi nini kiungo tosha cha kuimarisha kandanda barani. Baadaye tunaangazia jinsi mazao ya maziwa yanavyoweza kupenya katika masoko ya kimataifa. Tupo nchini Senegal kudadisi hilo, kisha tume ya kukabili ufisadi nchini Cameroon kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya ufisadi dhidi ya kampuni ya madini ya Glencore. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo na karibu katika toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Mwashigadi. Na aliyekuwa rais wa zamani wa Angola ameaga dunia. Jose Eduardo dos Santos amefariki akiwa na umri wa miaka 79. Alikuwa akitibiwa ugonjwa ambao haujulikani katika hospitali moja katika jiji la Barcelona nchini Uhispania. Rais huyo alijiuzulu miaka 5 iliyopita akimkabidhi waziri wake wa zamani Jose Lourenco. Naam, tuanze taarifa zingine, tuelekee viwanjani ambapo Afrika ni moja ya bara lililo na talanta sihaba, haswa kwa barobaro chipukizi wanaoinukia kusakata dimba la kulipwa katika vilabu na ligi tajika duniani. Lakini usimamizi wa soka na rasilimali Afrika ni wa kutilia shaka. Mwaka 2020 ripoti ya kampuni ya uhasibu na ukaguzi ya PwC iliweka wazi uwepo wa ubadhirifu wa mamilioni ya dola, fedha zilizokuwa zimetengwa kugharamikia maendeleo na ustawi wa soka, huku wakuu wa shirikisho la usimamizi wa soka Afrika CAF wakifaidika na hela hizo. Sasa swala la ufisadi linaonekana kuzonga sio tu shirikisho hilo la juu, bali pia yale yanayosimamia katika ngazi na ya kitaifa nchini. Aidha, ndani ya mwaka 2021 rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Nick Mwendwa alikamatwa kutokana na madai ya kuvuja fedha na kuachiliwa baadaye. Shirikisho la soka nchini jirani yani Tanzania TFF pia halijasazwa. Mwaka 2019 rais wa zamani wa TFF Jamal Malinzi alifungiwa na FIFA kwa ubadhirifu wa fedha. Alafu nchini Uganda chama cha soka kimekuwa kikikabiliwa na migomo ya wachezaji kutokana na migogoro ya malipo, huku ligi kuu ya Rwanda ikikumbwa na madai ya ufisadi kutokana na hilo. Lakini shida iko wapi? Mapema nimezungumza na Eric Malai, mwanahabari wa michezo kutoka nchini Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza ni kwa nini ufanisi hauandikishi katika mchezo wa soka Afrika. Tumsikize.
Mpira wa soka kwa siku nyingi sana barani Afrika umekuwa ukipendwa kwa sababu ni mrahisi kwa kucheza popote, ni rahisi kuratibu popote ukafanyika, lakini kumekuwa na changamoto ya namna gani timu hizi za mchezo wa soka ama taasisi zinazosimamia mchezo wa soka ni kwa namna gani zimeweza kutafsiri upenzi wa watu katika soka ili ule upenzi uweze kuakisi ukubwa wa hizi taasisi za mpira wa miguu kwa maana ya vilabu, kwa maana ya mpira pia katika ngazi ya taifa, ni kwa namna gani wanaweza kuakisi ule upenzi ambao watu wako nao ili uweze kuwezesha katika kukua kwa hizi taasisi, kwa maana ya kwamba kukua kiuchumi, kwa maana ya kwamba kuweza kuhamasisha ushindani, lakini pia uendelevu wa mchezo huu.
Na kuna mgawanyiko ambao upo sana barani Afrika hasa katika mchezo huu wa soka. Labda bara la Afrika litafanya vipi ili kuleta utathmini sawa na kuhakiki kwamba mchezo huu wote unaendeshwa ipasavyo?
Kwanza kabisa ni mifumo ambayo inaeleweka na kutafsirika na kila mtu. Ifahamike kwamba taasisi hii inasimamia mpira, labda tuseme labda timu hii ina mifumo ambayo inaeleweka na kila mtu kuanzia ngazi ya chini, kwa maana ngazi ambavyo inajiendesha kiuongozi, inajiendesha kiuchumi, lakini pia mipango gani iko nayo kwa ajili ya kukua zaidi. Lakini pia tafsiri nyingine ambayo inaweza ikatumika kuelezea au kuonyesha ukubwa wa hii ni kwa namna gani inaunganisha jamii pamoja na mchezo wenyewe, yaani kwamba jamii inashiriki vipi katika mchezo wenyewe, inaupenda kwa kiasi gani na iko radhi kufanya yepi kwa ajili ya ule mchezo, kwa maana kuiwezesha kiuchumi, kwa maana ya kugharamia masuala mbalimbali ambayo yataufanya ukue, lakini pia kuwa na jicho la kuifanya kuwa kama sekta rasmi, hususan katika mataifa mengi. Tunaona mataifa mengi ya Afrika bado, pamoja na kwamba mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ukisaidia kutoa ajira, ukisaidia kukuza kipato kwa namna mbalimbali, bado haujatambulika kama sekta rasmi au kitu rasmi ambacho sasa kinaweza kikaendeshwa niseme kitaalamu zaidi.
Na kipute cha kombe la dunia kinanukia, unahisi mataifa bara Afrika yanafaa yajiangazie kivipi katika maandalizi?
Nafikiri kikubwa kimoja tunachoweza kusema, mataifa haya ya Afrika yajiandae kisaikolojia kwenda kushindana. Wanapaswa kufahamu kwamba wanakwenda kuwakilisha mataifa yao. Kwa hiyo wanakwenda kuwakilisha, kwa sababu ni timu chache kutoka bara Afrika, wanakwenda kuwakilisha bara zima. Na wajiandae kisaikolojia kwa sababu mashindano ya kombe la dunia yanajumuisha wachezaji bora kutoka pande zote za ulimwengu.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mapigano kati ya wanajeshi wa Kongo na waasi wa M23 yameripotiwa kuanza tena mashariki mwa nchi hiyo na kuwalazimu wakazi kukimbia makazi yao. Haya yamejiri siku moja tu baada ya rais wa DRC Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kukubaliana kusitisha mapigano mara moja ili kutatua mzozo katika eneo hilo lenye hali tete. Alafu shirika la Afrika la CDC na washirika wengine wamezindua cheti cha kidijitali cha chanjo ya korona ili kurahisisha usafiri wa ndani na nje ya Afrika. Aidha, washirika hawa wamezindua programu ya kidijitali ya biashara ya bara nzima ambayo inaunganisha huduma za mtandaoni za serikali mbalimbali pamoja na programu za kidijitali za biashara zinazomilikiwa na watu binafsi. Alafu bodi ya kupambana na ufisadi nchini Cameroon imeanza uchunguzi wa madai kwamba kampuni kubwa ya uchimbaji madini ya Glencore ilitoa hongo kwa baadhi ya maafisa wakuu wa serikali mwezi jana. Tawi la kampuni hiyo nchini Uingereza lilikubali mashtaka 7 ya hongo kuhusiana na biashara ya mafuta nchini Cameroon, Equatorial Guinea, Ivory Coast, Nigeria na Sudan Kusini. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi mazao ya maziwa yanavyoweza kupenya katika soko la kimataifa. Tupo nchini Senegal kudadisi hilo. Tuangazie sekta ya maziwa nchini Senegal ambapo nchi hiyo ina takriban ng'ombe wa maziwa 600,000 na maziwa yao hunyewa sana na wakulima na familia zao na yanayobaki huuzwa katika masoko ya ndani. Wasindikaji wa maziwa nchini humo hukusanya chini ya 10% ya uzalishaji wote wa maziwa, jambo ambalo linaleta changamoto kubwa kwa sababu hayawezi kukidhi mahitaji. Isitoshe, uhitaji wa maziwa barani unakadiriwa kuongezeka kwa zaidi ya thuluthi moja kufikia mwaka 2030. Kulingana na shirika la kitaifa la kukadiri mashamba, Senegal ina utoshelezi wa asilimia 66 tu kwa uzalishaji wa maziwa, na gharama ya usindikaji inaleta changamoto nyingine, kwani maziwa ya kutoka bara Ulaya yanauzwa kwa bei nafuu kuliko yale ya Senegal. Licha ya Senegal kuwa na maeneo kavu, kuna uwezekano wa kuongeza uzalishaji wa maziwa nchini na kuweza kuisindika na kuyauza. Daktari wa mifugo Bangore Bathili ni daktari wa mifugo ambaye alichukua jukumu la kufanya kazi ya wafugaji wa jamii ya Fulani nchini humo ili kuboresha sekta ya maziwa. Tazama.
Hapa tuko katika shamba letu la majaribio. Tunanunua maziwa yetu mengi kwenye mtandao mkubwa wa wafugaji, lakini sisi pia hujaribu kuweka usawa kati ya wafugaji wa jadi na wa kisasa, kisha kuweka juhudi hizo katika mtandao mzima wa ukusanyaji wa maziwa.
Milk collection network.
Mimi ni daktari wa mifugo. Nilikuwa kwenye mtandao wa ufugaji wa zamani na nilikuwa nikishuhudia kila siku walikuwa na shida chungu nzima. Hawakuwa na mapato ya kutegemewa na lilikuwa ni swala la kustaajabisha kwa sababu wakati huo huo asilimia 90 ya maziwa tunayotumia nchini tulikuwa tunaagiza kutoka nje ya nchi. Maziwa yaliyoko katika soko rasmi yote yanaagizwa kutoka nje. Kwa hivyo kuna fedha katika uagizaji wa maziwa kutoka nje. Iwapo pesa hizi zingewafikia wafugaji wa ng'ombe, zingetatua shida ya mapato.
It will solve the revenue problem.
Nilitumia mfumo huo wa biashara kutatua shida za kijamii. Wakati huo ilikuwa ni maono tu. Sikuwa na uhakika kama nitafaulu, lakini miaka 10 baadaye biashara yetu ina faida. Nadhani sasa ni ya kutia moyo sana kwa jamii ya wajasiriamali. Tunataka kujenga njia mpya za kuinua biashara.
Community want to build a new way to make business. So the challenges are...
Changamoto ni kubwa. Unalishaje ng'ombe hapa?
Mvua inanyesha miezi 3 tu kwa mwaka. Wakati wa kiangazi, wafugaji husafiri mamia ya kilomita kutafuta malisho.
Walla
Ilikuwa ngumu na mara nyingi tulilazimika kuuza ng'ombe, lakini sasa tunashirikiana na kiwanda na tunaweza kulisha ng'ombe wetu bila kuwauza. Sasa tunauza maziwa tu. Hiyo ni muhimu sana kwetu kwa sababu hatutaki kuuza ng'ombe wetu. Tulikuwa tunahamahama lakini sasa tumetulia.
Min deeƴi.
Year after year, more and more
Kila mwaka, wafugaji wengi wameanza kuona faida ya kuweka ng'ombe wao katika eneo moja kwa sababu wanaamini mfumo huu. Wanajua kuwa wanaweza kuweka ng'ombe wao na haitakuwa hatari kwao. Na tangu tulipoanza biashara hii, tuliendelea kukusanya maziwa kila siku wakati wa kiangazi, na mapato haya yalitumika kununua malisho ya mifugo wakati wa kiangazi. Na wanapouza maziwa wangepata fedha za kuboresha uzalishaji wao kwa kutumia mbinu za kisasa.
modern techniques.
Tuachane na hayo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameweka wazi kuwa anapanga kuendelea kushikilia wadhifa wa waziri mkuu hadi baadaye mwaka huu ili kuruhusu chama cha Conservative kumchagua kiongozi mpya, lakini wenzake wengine wanapinga hatua hiyo. Katika siku zilizopita, waziri mkuu huyo ameshuhudia idadi kubwa ya mawaziri kujiuzulu kufuatia mvutano kuhusiana na jinsi alivyoshindwa kushughulikia tuhuma za unyanyasaji wa kingono dhidi ya mmoja wa waziri wake.
Mawaziri wawili waandamizi wameona sasa inatosha. Wakipishana kwa dakika 10 tu kati yao, waziri wa fedha Rishi Sunak na waziri wa afya Sajid Javid walitangaza kujiuzulu nyadhifa zao. Aliporudi nyumbani, Javid hakutaka kusema mengi kwa waandishi wa habari.
Natamani kutumia muda zaidi kukaa na familia yangu.
Hata hivyo, wote waliweka wazi sababu zao za kuachia ngazi. Halikuwa jambo la siri. Katika ujumbe wake, Rishi Sunak alisema, wananchi wanataraji serikali itaendesha mambo yake vema, kiweledi na kwa umakini. Naamini hatupaswi kucheza na vitu hivyo na ndio sababu najiuzuru. Naye waziri wa afya alisema, Waingereza kwa hakika wanahitaji uadilifu kwenye serikali yao. Kuna nyakati hatukuwa tukipendwa, lakini tulikuwa makini. Kwa bahati mbaya, sasa inaonekana hatuko makini na tumechokwa. Kujiuzuru kwao pamoja na manaibu wengine kulitokana na Boris kuomba radhi kutokana na kumteua mwanasiasa mtata Chris Pincher mwezi Februari mwaka huu. Imefahamika sasa kwamba alidokezwa kuhusu makosa ya kimaadili aliyowahi kutumiwa nayo Pincher miaka ya nyuma, lakini alipuuza na kumteua hivyo hivyo.
Naomba radhi kwa hilo. Nimetafakari na kubaini ulikuwa uamuzi mbaya na ninaomba msamaha kwa yeyote aliyeathiriwa na hilo.
Je, Johnson ataponyoka? Labda, lakini kiongozi wa chama cha Leba anamtaka yeye na mawaziri wake waondoke mara moja.
Na mniite Linus Mwashigadi, hadi wakati mwingine.